Yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Wewe.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Kwani hao umewaita? Embavi ngoja.
Hello, Mr.
Wewe hao umewaita hao? Nyie wamewaita nani?
He. Mbona sielewe mambo?
Hapa nimekuja kutafuta mwenzi.
Kwani wewe unaelewa ndugu yangu?
Yaani mbona sielewi.
Mbona mimi naona mnanizunguka?
Hebu rudini mkakae jamani. Nani kawaita hapa?
Hebu jamani acheni basi kuja, mnapenda kujirahisisha kama vile marage ya Mbeya. Eh? Mmemwona tena usu Mkojani, mmeswaruka na Mkojani.
Kwani nani aliwaita? Unawajua hao? Eh? Sasa mbona wamekuja?
Ngoja.
Oh.
Bro, hebu ukiongea tuangalie huku. Maana una wewe umesema umewakataa. Alafu tena unaangalia maanisha nini? Ishan. Haya ndio jambo limekuangukia ndugu yangu.
Hapo kazi kwa Mr. Right, kumbuka. Hapo Mr. Right amalize tu.
Kaka, ndio huyo hapa.
Naam, naam.
Una dakika zako, una dakika yako moja.
Sawa, Dishan mambo?
Eh. Safi.
Uko poa?
Wewe usipate shida, mimi nakuwekea.
Sawa. Uko poa Dishan?
Niko poa.
Dishan, unajua katika wanawake wote ambao nimeona hapa, mimi nimetokea kuvutiwa na wewe na naona kabisa wewe ni wife material kwangu.
You be number one, you be number one.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.
Unaijua hiyo?
Nini?
Hii wewe huwezi kujua. Hii inatakiwa umezaliwa Mtoni kwa Azizi Ali, umezaliwa Mbagala kwa Kisauti, Mbagala Kingugi, kule utaelewa.
Unajifanya wewe nawe unajifanya.
Mimi nakwambia ukweli Alia, hii huwezi kuijua.
Lakini naye wewe unajua.
Hii swaga huwezi kuijua. Wewe ushaenda Kigororo?
Kwanza ulikuwa wapi?
Sasa hapo ndipo utakuja kujiuliza.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa natafuta kitambulisho cha NIDA.
Eh?
Nilikuwa natafuta kitambulisho cha NIDA.
Umekipata?
Sura au hujui?
Umekipata?
Nimekipata tayari.
Ehe.
Sasa hivi ni raia kabisa wa Tanzania.
Au sio?
Unaweza kukwambia watu Mkongo yule, kumbe ndio Mzalamu wa Chole.
Si ndio? Of course. Jamani tulimiss Kumbuka. Uongo ukweli?
Yeah.
Uongo uongo.
Wanangu nisikie basi kama wanangu naona shangwe yule mkono hivi basi kama kweli umemiss sauti ya Kumbuka. Ila Mr.
Hello.
Right.
Hello.
Mr. Right.
Tumefurahi kumuona Kumbuka, au hatujafurahi? Makofi kwa Dr. Kumbuka. I missed you.
Hatari. I miss you.
Nilikumiss sana rafiki yangu.
Mambo mengi mshikaji wangu. Nilikuwa nimeenda sehemu moja wanaitwa na Manyele Nkasi. Ehe, si unajua sasa hivi kila mtu anatia nia. Kwa unahakikisha kwamba ulipozaliwa leo unaenda kuweka mambo sawa.
Kuona wale ndio sawa. Kwani naona ugombea?
Nagombea. Sasa hivi usiogombea, ukitaka tu uwe na akili timamu, ujue hapa mbele umeandika dangerous, usipite, kuna umeme unarusha, ndio ile unachotakiwa ujue. Tu vigezo na masharti kuzingatiwa. Unajua kusoma? Ukijua kusoma unaenda kutia nia. Dhamira unayo, watu wanakujua, unaweza kujieleza mbele za watu, sera unazijua. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kuangalia nafasi ya mimi kuweza kutia nia Alia.
Na ukaona fresh kabisa.
Na iko vizuri kabisa.
Au sio?
Kabisa yani.
Hello. Hello.
Mr. Right.
Back at what we do best, ladies and gentlemen. Kama ndo kwanza unafungua TV yako, hii ni Mr. Right, a brand new episode ambao unatazama sasa hivi kupitia channel yako pendwa, channel namba 161 kwa antenna, namba 401 kwa dish, ST Bongo na ni kupitia StarTimes pekee, au sio? Keep it locked kupitia mitandao yetu ya kijamii and Instagram at Mr. Right Show. Drop your comment kama una swali, kama una maoni, kama una lolote la kumwambia Dr. Kumbuka. Drop your comment. Au sio? Keep it locked.
Unajua kuna kitu kimoja nilikuwa naangalia, na kwa ili vibe la watu ambao wako hapa. Hebu nenda kama hatua tatu mbele hivi, nenda hatua tatu mbele. 1 2 3 4. Wewe ambao unatutazama sasa hizi kupitia StarTimes ST Bongo, kwamba wewe unapenda kuangalia nini kwa mwanamke? Kitu gani ambacho kwa mwanamke kinakuvutia? Yeah.
Ndio umenitolea mimi mfano jamani.
Wewe unaangaliaga nini? Ngoja kwanza, wewe unaangaliaga nini? Mzee baba, unashika tama, unaangaliaga nini kwa mwanamke? Komwe.
Wewe mwenyewe unakoma. Umeamua kunichukulia mimi mfano, au sio? Bafi, unaona mtu wako? Ndio maana tunamuondoaga hapa.
Sasa kwani mimi jamani, mimi nimefanya kosa gani?
Umeona mtu wako? Unajifanya unatamba sasa hivi. Unajifanya unatamba sasa hivi.
Alia, mimi nimefanya nini Alia?
Haina shida.
Wasitugombanishe hawa watu wa kupita tu. Mimi na wewe damu damu, uji na mgonjwa.
Haina. Kwanza sisi warembo ambao tuna makomo ndio tunaongoza kwa urembo. Uongo uongo?
Mungu huyu. Mungu umechelewa kunichukua mapema, watu watajionea mengi mapema.
Bafi. Bafi, dadako nazalilishwa. Umekaa kimya Bafi.
Huu ni uzalili.
Bafi.
Jamani, subiri subiri.
Huyu mtu mweupe kaja hapa kunifedhesha, unakaa kimya.
Walioulizwa ni wateja wetu, wageni wetu wa leo.
Bafi mimi nabaya.
Ni swali tu.
We Bafi, kwa mwanamke unaangaliaga nini kipaumbele chako?
Aliyejibu kipaumbele changu.
Nini?
Da, mimi na kiukweli cha kwanza ni sura afu tabia.
Kwanza mapokezi.
Ehe, unanipokeaje afu tabia yako ikoje baba?
Unaweza kulala na mtu kumbe ana vampire.
Ehe, unaamka asubuhi kumbe sio yule. Makeup nyingi siku hizi.
Kama kifusi. Bwana, piga makofi mengi sana. Bwana, naomba niwaambie tu, mimi nimebarikiwa kuwa na dada mzuri sana. Ukiachana na uzuri wa rangi ambayo unayo Alia, lakini sura, lakini nimebahatika kuwa na mwanamke mmoja ambaye ana IQ. Na sasa hivi wanaume hatuangalii mwanamke ambaye mzuri wa shepu, sijui hiyo shepu hata kwenda Mloganzila unaipata. Sisi tunaangalia mwanamke ambaye anawezaje kusimama baada ya mimi kuwa sipo. Anawezaje kuendesha majukumu ya kifamilia. Naomba tumpige makofi mengi sana Alia. Naomba nisikie kauli moja. Naomba nisikie kitu moja. Sema anayekula hapa anafaidi.
Umeamua kunipanga usi?
Hamna. Wanangu, mkali sio mkali.
Anyways, jamani, nafikiri muda umefika Bafi, utuletee my ladies wetu, my Miss Right, soon to be Mrs.
Walembo.
Right, on stage, DJ Bafi on the ones and twos. Makofi. Hey, let's go.
Makofi.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs.
Hello, hello, hello.
Right. Hello, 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 Mr. Right.
Let's go.
You'll be
Number one in my life.
Nikatwa miguu, nikatwa mikono, bila wewe siwezi.
Walete walembo, walete walembo.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Hey.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Mambo hayo.
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yananizidia.
Hey. All right, next.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Hey.
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right.
Hello, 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 Mr.
Kumbuka.
Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr.
Okay.
Right.
You be
Number one in my life.
in my life, you're my sunshine. In my life, you're my right. In My life, you're my sunshine. In my life, you're my blessing. Moyo unaruka juu juu, kikuona unafurahi, sababu we number one. Mbai wewe njoo nikutume, upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda.
Hey. Come on. Hey.
Walete warembo, walete warembo.
Next.
Bila yeye siwezi songa.
Mr. Right.
Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
Hey.
Warembo, warembo, warembo.
You be Nikatwa miguu, nikatwa mikono, bila wewe siwezi.
Hey.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Where?
Kuna muda nashindwa kuelewa.
Eh. Eh.
Hivi unajua kuna mtu nimemwona alia, nikasema nikuulize, mbona nimemwona yule kama bonge la dada.
Yupi?
Dada.
Yupi?
Dada. Dada.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Wanangu, mmeona mjaona? Mmeona mjaona?
Wapi?
Bonge la dada.
Huyo?
Dada. Dada, bonge la dada. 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 Bonge la dada. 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 Sema inachoma hiyo kama pasi. Umeona mambo hayo?
Eh.
Nilikuwa nakwambia nimeona mtu kama bonge la dada, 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 dada.
Bonge la dada.
Sasa dada yangu hapana.
Eze hapi ndugu yangu.
Wewe uko haupo.
Upo sipo.
Habibi, habibi.
Wewe bonge la lichianti.
Ah, hiyo I'm manifesting that.
Bonge la lichianti.
Exactly. Jamani, makofi one more time kwa warembo wetu.
Umeona watu wamechangamka.
Kumbuka.
Watu wana vibe.
Kumbuka una mtihani mkubwa sana.
Kwa nini?
Yaani wewe na Bafi mna mtihani sana.
Kwa nini?
Yaani naone huruma wa kaka wawili siwafiche. Hivi mshawahi kunotice hawa wadada wakiwa wanatembea kuja hapa? Yaani wamekaa kama
Ah, we acha hali ya udhaifu we. Basi. Acha tusimame na roho zetu.
Tuko kazini,
maskini ya Mungu.
Tupo kazini.
tutafanyaje?
Lakini nyinyi si wame tayari?
Nini?
HR anaweza kutuletea barua.
Tayari mpo kwenye next level.
Hamna, jifya moja alivishi ugali.
Eh?
Jifya moja alivishi ugali.
Alivishi ugali.
Unajua bwana, siku zote mbwa alokuzoea kulumi. Mbwa mgeni ndo analuma.
Asha, mambo vipi?
Poa.
Nikajua Ashaboko, umeshtua.
Kwa nini Asha Boko?
Nikasikia Asha, nikajua Ashaboko.
Ah.
Asha hai.
Hello.
Jamani.
Mzima.
Mzima.
Hebu ongelea kwenye microphone.
Okay.
Yeah. So, afu Asha kafanana kama na nani?
Nani? Nani? Si kitu.
Ah. Amefanana na yule comedian wa Kenya.
Kwani yule alikuwa ujauzito, yes, amejifungua.
Mamito. Yes, ndio kidogo. Kiasi nilimwangalia vizuri nikaona kama nimemuona yeye. Uko poa?
Hata hapa kuna mtu anaitwa Lolita. Ni msanii wa kike anaigiza.
Oh yeah.
Ukimwona unaona Lolita. Sasa sawa, si kitu tena akatoka wapi? Da. Kwenye maisha yako kataa, bora upate radhi ya wazazi kuliko wa Tanzania.
Asha.
Yes.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
I say. Leo tunabaki au tunaondoka? Eh?
Sijajua.
Ebo.
Anasemaje?
Hadi umefika hapo hujajua.
Mimi nabaki.
Wewe unabaki?
Unabaki. Sasa mbona unajihesabia riziki yako ngumu?
Eh? Sasa wewe umekuja kufanya nini hapo? Eh? Eti.
Yes.
Au wewe hauko single?
Mimi I'm single.
Eh. Na hautaki mtu.
Asha.
Daka.
Sasa mbona unasema unabaki?
Ina depend, nikipata anayenivutia naweza nikaondoka. Kwa hiyo siwezi nikasema naondoka and then akaja hajanivutia. Kwa hiyo siwezi nikaondoka.
Eh.
Kwa watu wanaangalia mvuto.
Eh, watu angalia.
Nataka kusema kitu kimoja tu, huyu avongea.
Ah ah.
Watu wanaangalia mvuto. Hata kuja hapa mwenye mvuto.
Mvuto, afu itakuwa.
Atakuja na sababu nyingine.
Hapana, hata muonekano kwanza, afu then atakavyojielezea ndio atakapoangalia.
Kwani huyu Queen anafanya nini Ali?
Sio lazima mvuto uone kwamba amefika hapa.
Eh? Oh, okay.
Yeah.
Kumbuka unasema?
Huyu Queen anafanya nini?
Queen. Ah, Queen huyo legend.
Ah. Queen.
Garabi aliwapa jina.
Okay.
Aliwapa, alisemaje? Aliwahitaji?
Ving'ang'a. Sawa. Queen King'ang'a, nina jambo moja nataka unitushee kidogo na aliyeko hapa atatusaidia. Queen, unajua ni mtu ambaye umepitia kwenye mahusiano mengi, umechukuliwa hapa, umeenda na Mr. Right, lakini pia umerudishwa tena baada ya kumwona mtu anauza supu ya mapupu. Unaona una story ndefu yani, unaona vizuri eh? Sasa hivi niambie kitu kimoja tu kwamba kupekua simu ya mpenzi wako kunasaidia kuwa mapenzi hai ama inafanya mapenzi yaweze kuvunjika na kufa kabisa?
Haisaidii. Kikubwa anakupa pesa, fanya mambo yako.
Kwa nini?
Sasa wewe yule aliyekuwa anauza chapati alikuwa akupi hela?
Alikuwa nipi? Ananipa buku.
Huyu bwana mwongo bwana.
Baya huyu.
Mimi nalipeleka moja kwa moja kwa watu ambao wanatazama sasa hivi Alia, kwamba je, kupekua simu ya mpenzi wako inasaidia kwenye mapenzi ama inabomoa mahusiano?
Yeah. Oh yeah. Drop your comment kupitia Instagram pages zetu at Mr. Right Show, lakini pia kupitia YouTube channel yetu, subscribe, drop your comment, swali la kumbuka mmelipata, au sio? Now, naona sura mpya kadhaa wa kadha hapa.
Juliana, Hawa, Diana, Masu.
Oh, huyu Diana huyu yupo huyu. Ah, huyu.
Basi hajavaa viatu virefu leo eh? Maana nimeona azidi kudidimia.
Leo kabadilisha nywele.
Na huyu Masu nini? Masumbuko.
Toba.
Kirefu chake nini Masu? Ndio hivyo hivyo Masu. Au Masumbuko?
Ndio hivyo hivyo Masu.
Masu.
Ndio.
Masu. Masu.
Be.
Ni mara yako ya kwanza?
Hapana.
Leo umebadilika wigi hilo eh?
Ndio, nimebadilika wigi.
Eh?
Nimebadilika wigi.
Ah.
Umebadilisha wigi ama wigi ndio umevaa leo umebadilika?
Ah, nimebadilisha wigi. Kwa nikibadilisha wigi inakuwa tofauti.
Aha.
Dishani. Mambo vipi? Mzima? Hadi wewe upo single rafiki yangu?
Mbona awashi hapo?
Mwanaume
Mwambie awashe hapo. Dada, kama umeshindwa kuwasha hapo, mwanaume utamwasha.
eti Dishani. Mzima wewe?
Mzima.
Huyo ndo kumbuka daktari mwenyewe.
Yeah.
Ni vigezo gani muhimu ambavyo unatizama kwa mwanaume ambaye unatamani kuwa naye kwenye mahusiano? Yaani kitu gani ambacho lazima awe nacho? Tajie vitatu.
Kitu cha kwanza ni kukea.
Akujali.
Ya nijali. Na kitu cha pili awe ni mtu ambaye yani sio mtu wa kunibana sana.
Akuachie free.
Ya niachie. Na
Akuachie kwenye engo ipi? Akuachie udange, akuachie uswampe, akuachie uswaluke, akuachie uzagae, akuachie nini yani?
Kwako Dishani.
Yani ninachomaanisha kwenye kuachia yani ni kwamba yani tuwe na privacy. Kila yani mimi niwe na privacy yangu ambayo sio kila kitu kwamba mwanaume akufuatilie sana.
Privacy.
Hapana.
Huh?
Yeah.
Okay.
Aria, you know privacy?
Privacy?
Well, I know privacy.
You understand privacy?
Me, I don't know.
Mimi ninavyojua ukishakuwa kwenye mahusiano au ndoa mnakuwa ni mwili mmoja.
Mnakuwa wote nini? Mwili huu moja.
Eti. Ehe, ya mwisho.
Ya mwisho napenda mwanaume mchapakazi.
Mchapakazi eh?
Yeah.
Sawa. Awe na hela siwe na hela, ili mradi mchapakazi.
Huyo mtukitu huyo, mtukitu huyo.
Awe nazo hiyo ni lazima, lakini awe mchapakazi.
Eh?
Mtukitu huyo.
Eti samani, Dishani, hiyo privacy unayoitaka utaweza kumpa na yeye?
Ndiyo nitaweza kumpatia.
Ah, subutu. Kama sija kupiga matukio matano tu.
Haya, Nadia.
Abe, poa.
Mambo. Uko poa?
Niko poa.
Umekuwa single kwa muda gani?
Ni mwaka sasa.
Mwaka mmoja. Unahisi kwa nini wanaguna?
Eh, eh.
Eti unahisi kwa nini wanaguna?
Kwa nini wanaguna? Wanahisi labda nawadanganya, lakini huo ndio ukweli.
Sasa Dishani, umesikiliza vigezo vyake anavyoviangalia kwa mwanaume.
Nimemsikia.
Vina make sense kwako?
Hapana.
Ipi ambayo haukubaliani nayo?
Hiyo aliyosema anataka achiwe, yani awe huru. Yani anataka afanye vitu ambavyo anavitaka yeye, sio ambavyo mume wake anavyovitaka. Yani ukishakubali kuwa na mwenza, inabidi umsikilize, tayari upo chini yake, umsikilize, ila uangalie tu kama ni kizuri au ni kibaya, ndicho unayopaswa kumkatalia. Kama ni
Wanangu, tupige makofi huyu. Huyu Alia, huyu ni wife material, naomba tupige makofi.
Kwa kweli.
Na naomba nikubarikie. Nikubarikie. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Naomba ukamguse Nadia. Akija mwanaume Maria hapa, ukamwonyeshe kibali chako na nguvu yako, akapate kuwa mke mwema kuanzia sasa kwenye stage ya Mr. Right na hata baadaye anapoenda kwa Mrs. Right. Mungu naenda kaseme naye, Mungu naenda kambariki, Mungu naenda kamtakase, kamfanye mwanamke chaguo la Mr. Right ambaye atakuja hapa.
Kumbuka.
Amina. Amina.
Amina. Amina.
Hao ndo wanawake tunawataka sisi.
Mara ya mwisho ulisali hivyo kuna mtu alikimbia hapa jukwani. Unakumbuka?
Unaikumbuka ile wewe?
Naikumbuka. Alright, jamani. Story ni nyingi, hatuwezi kumaliza. Warembo 12 tayari wapo jukwani and of course kila mmoja except Asha, ila kila mmoja anatamani aondoke na mtu hapa, I believe so. Kasoro Asha ambaye kasema anatamani abaki. Eti. Anyway.
Wanangu, kuna watu leo hapa leo, kuna watu leo kama wajana kisamvu basi spinachi hapa.
Alright, sasa nafikiri ni wakati wa kumkaribisha Mr. Right number
moja.
Mpo tayari?
Hello, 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 Mr. Right.
We.
You be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Wewe.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Kwani hao umewaita? Mbavi ngoja.
Hello, Mr.
We, hao umewaita hao? Nyie wamewaita nani?
Hey, mbona sielewe mambo?
Hapa nimekuja kutafuta mwenzi.
Kwani wewe unaelewa ndugu yangu? Mbona mimi naona mnanizunguka?
Mbona sielewi? Hebu rudini mkakae jamani. Nani kawaita hapa?
Hebu jamani acheni basi mnapenda kujirahisisha kama vile marage ya Mbeya. Mmemwona tena usu mkojani, mmeswaruka na mkojani.
Kwani nani aliwaita? Unawajua hao?
Mimi siwajui.
Eh?
Siwajui.
Ngoja.
Sasa mbona wamekuja?
Labda waulize wao.
Oh.
Bro, hebu ukiongea tuangalie huku. Maana una wewe umesema umewakataa. Alafu tena unaangalia maanisha nini?
Kamilishe kidogo angalau yupo hata mmoja ambaye anaweza.
Hebu nanili, hebu tuwekee sawa mic yetu huko. Tuwekee sawa mic yetu ya Mr. Right. Sawa. Mic yako hiyo anawasha huko ni wewe.
Hebu ongea. No, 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 no. No, no, no.
Wait.
Yo. Hello.
Okay.
Mna vibe?
Ongeza sauti na mwanangu.
Sawa.
Sawa. Okay.
Aha. Eti Mr. Right. Unawajua walokuja hapo?
Hapana, mimi siwafahamu.
Hawafahamu?
Yes.
Kabisa.
Kabisa.
Asia?
Na wala hutaki kuwaona.
Mimi sijawahi kuwaona.
Ongelea hapo, songea mimi, ongea kwa sauti.
Mr. Right, Mr.
Maana sio nitakuwa
Right.
Sijawahi kuwaona na siwafahamu.
Mr. Right, tafadhali naomba usogeze mic kidogo kwenye ili afu ongea.
Okay.
Umechachawa kumuona bonge la dada.
Eti Asia? Wewe unamjua Mr. Right?
Hapana.
Sasa mbona umekuja hapa?
Sasa wewe mtu hujui daima.
Eh?
Eti jamani. Eti jamani.
Ana rangi ya pesa Mr. Right.
Ana nini?
Ana rangi ya pesa.
Kwanza umesahau, umeona sura hiyo?
Wewe umekuja kutafuta pesa? Ngoja, umekuja kutafuta pesa, umekuja kutafuta mwenza? Maana kama pesa tuambie, tuna kazi huku za ajira za kufagia fagia hapa, tuweze tukakupa ukapewa pesa. Hapa sisi tunatafuta wenza.
Tajiri.
Wewe umetafuta nini mwenzetu?
Tunamtafuta mwenza, lakini mwenza ambaye hana kitu. Inakuwa nini hasa?
Mimi sidhani kama kuna mtu ambaye ana kitu. Daktari tusaidie hapo. Kuna mtu ambaye hana kitu?
Kila mwanadamu ana kitu, inategemea kitu chako unataka wakati gani.
Ehe. Ala! Nampenda kumbuka mie.
Kila mtu ana kitu, sema unakitaka muda gani.
Yara. Kiufupi wanasema kama huna D mbili
Huwezi kuelewa.
Huwezi kuelewa. Mr. Right, umependeza sana.
Naam. Asante sana madam.
Sawa, naona shingo yako kama inageuka sana. Basi nikusaidie, hebu wageukie warembo.
Niwageukie kabisa.
Wageukie kabisa. Yaani ni kuumiza shingo, wageukie kabisa.
Nashukuru. Nashukuru, nashukuru, nashukuru sana, nashukuru sana.
Watizame, tuna Asha pale mpaka hapa kwa nani? Karen. Au sio?
Ni kweli.
Watizame wote. Wote watizame vizuri. Kuna yule mmoja.
Nimeshawatizama madam.
Kuna mmoja ambaye amekonga nyoyo yako. Usimtaje.
Sawa sawa.
Ehe. Nisaidie pale kwa daktari.
Aliyekukonga nyoyo yako ambaye unahisi kwamba huyu mimi moyo wangu, usimtaje jina, njoo ninong'oneze mimi, umeambiwa uwe na siri za jandoni.
Ehe. Usitaje kwenye mic. Mnong'oneze daktari.
Sawa.
Tayari eh? Daktari nakuaminia friji lako. Haya, sawa. Sasa umeshamuona eh? Ushamwambia daktari.
Aliyemwambia kompresa mbovu friji lake ligandishi.
Sawa. Hapo hapo geuka. Geuka, sijakuruhusu ugeuke. Sasa kama wewe ulivyomchagua, sawa? Na wao wana right ya kukuchagua. Sawa eh?
Sawa.
Hizi ngapi?
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Makubwa.
Ngapi? Ngoja please, the light.
Ziko 4, 1, 2, 3, 4. Amewasha Hawa, amewasha Juliana, Naima pamoja na Asha.
4.
Sasa nimeshangaa Asia kazima, Tina kazima, Nadia kazima, Queen kazima.
Queen
Juliana naye kazima. Juliana iko on, iko on Juliana.
yuko on. Hawa umezima umewasha? Umezima. Kwa hiyo taa zipo 3.
Ziko 4. Ziko kwa Asha, kwa Naima, kwa Juliana, ziko 3. Kuna mtu mmoja kazima hapa mmoja.
Hawa kazima ndo.
Wewe dada utabiriki naye kama marage ya Mbeya na huo hivyo.
Kwani umezima? Kwani umezima? Kwa nini ulikuwa una kitete? Mara uwashe, mara uzime. Kwa nini?
Ilijibonyeza kwenye kuwasha.
Kwenye kuwasha.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Cha ajabu taa zote zinakuwaga zimewaka. Sawa. Mr. Right, naomba urudi pale nilipokuwa nimesimama mie.
Niangalie huku, niangalie huku.
Tuangalie, angalia huku.
Angalia jamani.
Yes. Kaa katika takopa hilo. Namna hiyo.
Hapo hapo. Sawa. Queen, ulikuwa na shauku nikasema asante Mungu jamani, legendary leo anaondoka. Imekuwaje?
Kanikataa mwenyewe, kanisukuma. Kanikataa mwenyewe.
Haja kusukuma hivi, mmeona mlivyomshambulia kaka wa watu?
Kanisukuma. Kanisukuma.
Sasa watu waishi hivyo. Kwa sababu uvoenda pale hata ningekwambia ningekusukuma. Umeonekana kama vile wanadada wanakaa kitambaa cheupe wale nje, unaona vile nani angekukubali?
Kaniambia kabisa, wewe sio vitu vyangu.
Ala. Nadia, maana wewe tena ndo ulotoka wa kwanza. Na kusifiwa kote wife material. Lo.
Tena mimi nikamwona kama mwanasheria, nikaona dada mzuri. Amenikuta.
Na kumwombea umemwombea. Kumbe ndo umefumua mambo. Ehe, Nadia.
Abe.
Mbona umezima?
Kwa sababu amenikataa.
Amekukataa? Wewe mwenyewe ingekuwa wewe usingekataa.
Hivi mmejiona mlivyokuwa kama kumbi kumbi? Eh? Asia.
Abe.
Mbona umezima?
Anka dharau kwanza.
Amekudharau?
Kwa kipi?
Ndio.
Kwa kipi?
Tumesogea hapo. Aonyeshe hata kututamani.
Utamani kivipi yani?
Hata kuvutiwa na sisi, hata angetusalimia.
Mbona wewe una miemko ya haraka haraka? Alio unaishi Dar es Salaam, ungekuwa unaishi Arusha kwenye baridi, ingekuwaje?
Mwenzangu. Leo naomba nikupongeze Tina. Sijategemea kiukweli.
Hatabiriki dada, atakurudia.
Leo katulia, wewe huja kuwepo ile iliyopita.
Eh?
Kwanza alibadilisha mpaka sauti.
Acha bwana wewe.
Bado una ile ile sauti?
Beyonce.
Eti?
Abe.
Bado una ile ile sauti? Mbona hujawasha taa?
Mie yako.
Aku vipi?
Ndo wale wale wakina Islam.
Wakina nani?
Walokutenda.
Yule mkaka yule alikujaga hapa anaitwa Islam, sio yule mitatu mitatu.
Yule ulomvua hivi nguo.
Islam ndo wale wale. Kasoro tatu tu mimi yaka.
Maskini. Yalikukuta si kierere.
Pressure za kupanda juu na kushuka hata sizitaki.
Masu.
Be.
Kuna namna kama upo hapa eh? Mbona taa yako hujawasha?
Hapana mimi. Sijampenda mimi.
Haujampenda?
Sijampenda.
Muonekano.
Sio muonekano, mimi wakaka weupe hapana.
Wewe wakaka weupe hapana.
Hapana kabisa.
Wana nini wakaka weupe?
Inategemeana tu na mtu anapenda rangi gani. Kwa na yeye unakuta anapenda wasichana weusi hivyo.
Diana leo katulia. Aku. Vipi? Umewasha taa? Vipi?
Nimetulia dada, labda nitapata mme.
Labda sasa moja. Sasa mbona hujawasha taa?
Yaani umejua kwa kweli. Kwa sababu kuna watu wameenda hapo na mashepu yao wamefukuzwa. Mimi nyimbo zangu.
Maskini. Karen.
Be.
Vipi? Au sio vitu vyako?
Sio vitu vyangu.
Sawa, Mr. Right tayari yuko on stage na huyu ni Mr. Right namba 1 kwa show ya leo, si ndio? Kumbuka eh?
Sana. Na mimi na shauku sana.
Sasa nafikiri tusipoteze muda, tungeenda straight forward tukasikilize profile yake ya kwanza. Jina lako, umri wako, unatokea wapi, unajishughulisha na nini, kabila lako, vitu kama hivyo.
Miaka.
Mimi naitwa Hemedi Musa, najishughulisha na biashara na maduka ya simu na maduka ya nguo.
Maduka yako
Hebu subiri kwanza.
Ni maduka yangu.
Subiri mdogo wangu. Unapoongea na watu wazima wenzio ambao wote tuna matumizi sawa ya vitu vyenye chakali, lazima uwe kidogo unaweka nukta. Sawa? Hii sio habari kwa ufupi, hii ni habari kamili. Kwa hiyo njoo ukiwa kamili. Jina lako tusikilize sisi. Usiwe unajieleza kwamba kutana defender la polisi.
Sawa. Sawa, sawa, nimekuelewa.
Umeelewa?
Mimi naitwa Hemedi Musa,
Wewe mkazi wa wapi?
mkazi wa Kigamboni.
Dar es Salaam hii. Maana Kigamboni ipo nyingine Iringa, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Sawa. Unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na biashara
Biashara gani?
na maduka yangu ya simu na maduka yangu ya nguo.
Yako wapi? Unaweza kusema hivi kumbe yako Zanzibar, yako wapi?
Moja liko Zanzibar, duka la nguo. Na duka langu la simu lipo Kariakoo.
Ni ya kwako? Ni ya kwako ama wewe unayatizama tu?
Ni ya kwangu mwenyewe.
Ni ya kwako mwenyewe.
Yes.
Sawa. Maduka mangapi Kariakoo?
Kariakoo na duka moja tu.
Na Zanzibar moja. Sawa. Nyumbani ni wapi?
Zanzibar.
Zanzibar. Kwa hiyo wewe ni kabila gani?
Mimi Mburushi Mixa Mwarabu.
Okay, sawa. Na hapo unaishi na nani?
Kigamboni naishi mwenyewe.
Unaishi peke yako? Okay.
Kigamboni kubwa, sasa labda anaishi Tungi.
Umri wako?
Na miaka 25.
25. Elimu yako?
Elimu yangu nimeishia form 4.
Umeishia form 4. Hukutaka kuendelea?
Alafu maiki weka huko, mtu nani muuza maduka simu. Wewe ongelea hapa hapa.
Sikutaka kuendelea madam.
Ndio. Hukutaka kuendelea kwa nini?
Kwa sababu niliona ni base na biashara, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinaniingizia sana toka utotoni.
Oh, kwa hiyo biashara umeanza kitambo.
Nimeanza toka nikiwa darasa la 7.
Maduka ya familia.
Hapana, nilikuwa nafanya biashara mwenyewe private kipindi nasoma mpaka nimemaliza, nasubiri kwenda form 1, nilikuwa naendeleza. Kwa hiyo nikajiona nina idea ya kufanya biashara na ni mfanya biashara mkubwa, baadaye nitakuwa zaidi ya hapa nilipokuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho naendelea nacho.
Tuseme inshallah.
Mimi na wasiwasi kama winga huyu. Kwa sababu wewe kwa elimu ya darasa la 7, yaani ukiwa na darasa la 7 wote tuko chini ya mama unajua na baba na familia.
Form 4.
Yaani afu unafanya biashara darasa la 7. Labda biashara za kule za shule shule, labda ubuyu, nani kababu, unaona vizuri kashata.
Labda yeye atuambie alikuwa anafanya biashara gani kipindi hicho.
Yani nataka kupata iko kitu.
Mimi nilikuwa nafanya biashara za saa na mwagizia kakaangu, kwa sababu mimi sijalelewa na familia, mimi nimelelewa na kakaangu. Kwa hiyo nilikuwa nakaa na kaka, kaka namwambia bwana, mimi na 50,000 nahitaji kuchukua mzigo wa saa ili nikienda shule na watambazia wale washikaji zangu, wa dada.
Okay. Saa moja ilikuwa kiasi gani? Maana 50,000 mzigo.
Ni saa zile ambazo zilikuwa zinauzwa 3,000 3,000.
Ah, zile za watoto.
Nadhani unazikumbuka.
Zile za kimwekumweku zile nifanya hivi, zinafanya hivi.
Za kimwekumweku.
Kumbuka. Lakini ana kitu. Ehe, tuendelee.
Kwa hiyo nikawa nauza, nikipata hela na meki na kusanya, baadaye nampa tena kaka, namwambia nahitaji kufanya tena, namwagizia hivyo hivyo, msingi ukakua mpaka ukafika 200,000. Kwa hiyo ulipofika 200,000 kaka yangu akanishauri nifanye biashara ya nazi.
Nazi.
Nazi nazi.
Uko unauza nazi?
Nachukua nazi naleta Ilala pale sokoni pale.
Sokoni. Mimi nimefanya pale miaka na experience miaka 5.
Ni sawa kwa sababu mimi nilikuwa ni kijana mdogo, nilikuwa nasimamiwa, kwa sababu unaweza ukawa ukaniona ni muongo.
Ukiuliza tu pale Ilala kwa mzee Mageni. Sawa, ndio alikuwa mzee wangu.
Hata mimi pale ukiuliza mzee
Answali Suni au Answali nini?
Answali na baadhi. Ndio mtu ambaye alikuwa anasimamia biashara zangu.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo nikaendeleza ile biashara, nikaja nikaajiriwa dukani. Ni duka la mwamu wangu. Nikawa nafanya naye biashara, namuuzia duka. Siku zinazidi kwenda, akanambia kwamba ukiendelea kufanya na mimi biashara, ikifika miaka 3 nitakusupport, nitakupa msingi ambao utaenda kuanza wewe mwenyewe, kwa sababu nakuona una kitu mdogo wangu na utafika mbali.
Ndio.
Mwaka 2022 akanikabidhi milioni 1 taslim, kwa sababu akanambia umekaa muda mrefu na mimi na nimeona wewe mdogo wangu una kitu, kwa hiyo nataka nikupe msingi ukajiendeleze wewe mwenyewe. Ndio nikaamua kuhama Zanzibar, nikaja Dar es Salaam, nikajipangia, nikaanza kufanya biashara toka mwaka 2022 mpaka sasa hivi mwaka 2025, na biashara zangu nzuri na mzigo nachukua China, naagizia. Kiufupi namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kigamboni umepanga nyumba au umepanga chumba?
Nimepanga chumba kwa sababu sina familia.
Chumba kimoja.
Chumba kimoja, seble na choo.
Oh, self.
Upande na maana safe container hiyo. Maana nilikuwa najua chumba kimoja kadi duka la mangi, nataka kuambia tena mtu na maduka ya simu tena unakaja na chumba kimoja.
Yes. Hapana, hapana.
Sasa, una watoto wangapi?
Hongera.
Mimi sina mtoto madam.
Hauna mtoto? Okay.
Sasa aliye naye unamuuliza watoto kati ya mwenye 25 na yeye bado mtoto.
Ah, 25 ana utoto gani?
Inategemea.
Mtoto wa kiume huyo?
Namba ngapi? Wewe namba ngapi? 32 45.
Mimi sina namba.
Okay, sawa. Kuna yeyote mwenye swali kabla hatuja move?
Wote si watu kitu wana maswali kutoka wapi? Mimi nimekuelewa mdogo wangu, uko vizuri.
Nashukuru sana.
Yani umeongea vizuri, umenyosha. Mimi nakuaga ni mtu ambaye sio mwepesi kumuelewaga mtu. Nataka nimchimbe mtu kama anachimba dhahabu. Lakini umenielewesha, nimekuelewa kwa sababu umenyooka. Yaani ukimsikiza vizuri alia amenyooka.
Sana.
Maelezo yake amenyooka. Sijui sasa kwa watu kitu.
Kabisa. Au maswali hawana. Sawa. So hiyo ndo profile ya kwanza ya Mr. Right. Now twende tukatizame reactions za warembo, si ndio? Tukatizame reactions za warembo kabla hatujaenda kwenye profile namba 2. Hizi ngapi?
3 1.
2, 1.
Bado hapo. Nimekwambia watu kitu.
Watatu wale wale, si ndio?
Juliana yupo, Naima yupo, Asha yupo.
Naima, Asha, Juliana. Una kitu Naima?
Taa yangu imegoma kuzima.
Ngoja nikuzimie mnafiki mkubwa. So tada, hiyo nini? Umevurugwa na rangi nyeupe.
Kilichokuzimisha?
Nimezima kwa sababu yeye ana miaka 25 na mimi pia na miaka 25.
Kwa hiyo wewe unataka kuanzia miaka mingapi?
Yaani ingekuwa afadhali hata amenizidi hata mwaka mmoja.
Miaka mingapi?
26. Eti angekuwa 20.
Wala wote angekuwa amenizidi mwaka mmoja
Yaani 26.
Allah.
Yaani Naima 25 kwa 25 ina kitu gani?
au hata miwili mitatu.
Na kati mpaka leo hii wewe kuna watu kwamba wewe wanalea vingasti.
Kwanza 26 hiyo anayosema na 25 ina tofauti gani?
Kwa sababu mimi naona kwanza mmefanana umbo, mmefanana na vitu vyenu vikienda burudani zinakuwa za kileo leo, za kisasa sasa, za 25 25. Unaona vizuri?
Gen Z wenyewe.
Gen Z hiyo.
Wanawake tunawahi sana kuzeeka.
Asubutu.
Yeah, inategemea sasa. Flus.
Umejikatia mapema.
Kama ukikaa ukiwa umezembea zembea, hufanyi kazi kwa bidii, flus haipo.
Wewe unafikiri ukipelekwa Dubai wewe ukapata mzigo wa simu umekula abaya 500,000, pochi umepeka pochi yenyewe Chanel original.
Eti wanawake tunazeeka haraka.
Wewe unafanya mchezo.
Huyo.
Najizeesha wewe labda watoe huko.
We. Unamjua Beyonce wewe?
Beyonce mbali kuna mtu hapa hapa yupo.
Huyo azembai.
Nacheka kwa dharau.
Sawa.
Ha ha ha.
Mnafiki huyu. Sawa, kwa hiyo tuna taa ya Asha pamoja na Juliana. Si ndio? Naima ameondoka na hakuna mwingine aliongezeka. Kuna mwenye swali
Kati yenu jamani.
based on profile ya kwanza? Hakuna, eh? Profile ya pili ya Mr. Right tukasikilize, si ndio?
Kabisa.
Hii ndio profile ya pili ya Mr. Right. Tutaka kufahamu kwa nini upo single, eh? Ukiangalia uko vizuri, maisha yako umeyapangilia vizuri, kijana mdogo, umri miaka 25, una kazi ya maana, ni hustler.
Kabisa.
Why are you single?
Ni kwa sababu mimi nililelewa na kakaangu, na ni kakaangu alikuwa na kipato na alikuwa anafanya biashara pia. Kwa hiyo alikuwa ananishauri siku zote nisije nikapenda wakati sina kitu. Nitaumia, nitazidi kuumia na sitojua ladha ya mapenzi mpaka nakufa.
Katika watu wanafiki kwa wanafiki. Oh.
Ila akanambia ukihitaji uenjoy mapenzi au uenjoy mahusiano, tafuta pesa mdogo wangu.
Wow. Yeah.
Mapenzi yapo, watoto wazuri wapo na wanazidi kuzaliwa.
Yeah. Kabisa.
Ya, majibu yake ni mazuri.
Sasa, kwa hiyo majibu mazuri, lakini mimi na swali. Kwa hiyo hujawahi kuwa kwenye mahusiano?
Twende.
Nishawahi kuwa kwenye mahusiano, lakini mahusiano ambayo yalikuwa haeleweki kwa sababu mimi ni mwanaume na hisia.
Yaani ilikuwa chovya chovya.
Kwa hiyo naweza nikasema nilikuwa muongo kwenye mahusiano before kwa sababu nilikuwa bado sina maisha.
Vipengele vipengele.
Kwa sababu bro wangu alinishauri, sikukatazi kuwa na mwanamke lakini usipende.
Wewe
Na kwa nini usipende?
Ha?
Usimng'ang'anie mwanamke, kwa sababu mwanamke ukiwa na mazoea naye ya kupitiliza utampenda, kwa sababu yeye atakujali, atakukea, atakuonyesha upendo, na akishajua kuna visenti viwili vitatu unapata, ndo atazidi kukuonyesha upendo.
Bwana, kuna Alia, kuna Jux hapa anapiga makofi Jux huyo.
Watafutaje?
Kwa hiyo mimi kiufupi nilikuwa nikiwa kwenye mahusiano, sitaki mwanamke anizoee na wala sitomruhusu mwanamke aje kwangu bila taarifa. Kuna vipengele nilikuwa namwekea ili kuepukana na vitu ambavyo kama hivyo alivyonishauri bro wangu.
Kwa hiyo sasa hivi bado una hivyo vipengele vyako kona kona, ama uko wewe kama wewe?
Hapana, kwa sababu mpaka nimefikia hatua ya kuja hapa kutafuta mwenza, na imani kwa stage ambayo nimefikia sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu, kipato angalau kidogo ninacho, hata kama sio kikubwa sana, lakini naweza kuwa na mpenzi au mwanamke nikaoa na nikadumu naye, nikampenda, akanipenda, tukafika mbali inshallah.
Wewe. Ya Allah.
Inshallah.
Sasa
Inshallah.
kwa hiyo umekuwa single kwa muda gani?
Mimi kiufupi niko single kama miezi 4 tu.
Awe.
Nizungumze ule ukweli kwa sababu siku zote ukiwa
Ni kweli, safi sana. You are
Wigi inaniwasha
mkweli.
very honest.
Alia, wigi.
Na haya mahusiano ya kuchovya chovya hayo ambayo umekuwa nayo hivyo vipengele hivyo, yani muda mrefu wa kuwa na mwanamke ni muda gani ambao ushakuwa naye?
Mimi mwanamke nikimpa muda mrefu, madam nimempa miezi 2. Yaani huyo ndo amening'ang'ania sana. Kiasi kwamba yani mpaka namuonea huruma miezi 2 at least kidogo.
2 months, 2 months.
No, lakini nikwambie kitu, sio kwamba nikiongea hivi nitakuwa namtetea, hapana. Ila kama umemsikiliza vizuri, alishakuwa na hiyo mentality ya kwamba mimi napambana kwanza, msimamo wangu nifanikiwe, ndo nitafute mtu ambaye nitakuwa committed kwake. Ambayo which is true, sisi wanawake flu ikiwa ipo tunachoka. Sijui unaelewa?
Unavumilia. Mimi namuelewa.
Lakini sasa, Najua wadada watachukua hiyo point ya kwamba mimi miezi miwili nimeenda. Hiyo ni kipindi ambacho alikuwa yeye, of course ni mwanaume, hawezi kukaa just like that, si ndio?
Kwanza kajitahidi miwili, mimi siku tatu tu.
Mama.
Tatu kwangu ngumu.
Hatari. Hatari. Sawa. Ni sifa gani za mwanamke? Kwa sababu wewe haujawahi kuwa na mwanamke ambaye upo committed naye, si ndio?
Yes, of course.
Nitajie sifa tatu tu za mwanamke ambaye unatamani kuishi naye sasa, unatamani kuwa committed, unatamani kumuoa awe mke wako.
Mimi sifa ya kwanza kabisa napenda mwanamke awe na hofu ya Mungu. Hiyo ndio sifa ya kwanza na sifa ambayo naipenda awe nayo mwanamke wangu au mwenza wangu. Sifa ya pili, awe na utu. Na sifa ya tatu kabisa, awe na heshima.
Umepoa? Dogo umepoa? Umepoa tajiri?
Safi sana.
Utasi umepoa?
Safi sana.
Umepoa? Ulete simu hapa, mimi naalia. Sio unajichekesha chekesha.
Sawa sawa sawa.
Very nice. Hizo ni sifa nzuri sana. Kiukweli mimi ni muda sana umepita sijawahi kusikia mwanaume akiongea sifa kama za kwake. Wengine atakwambia awe na haga, mwingine atakwambia sura, mwingine sijui awe vipi, lakini ulichokitaja ndo sifa ambayo inabidi watu wengi wawe nayo.
Sana umenifurahisha sana wewe mtoto.
Yani mwanamke ambaye hana utu au binadamu hawezi kukuonea huruma, hawezi kujua hustle zako, hawezi kusupport hustle.
Sana. Leo unaongea maneno, umelala upande gani Alia leo?
Niache mimi bwana. Sawa. Kuna mwenye swali jamani, nafikiri profile yake imenyoka.
Asia, umemsikia?
Nimemsikia.
Vipi, bado umeendelea msimamo wako?
Ah.
Ah, nini una jino bovu? Ah, nini? Eh?
Ndio, naendelea vile vile.
Maswali watatolea wapi bwana? Kumbuka hizi ngapi?
Diana 2 1. Diana unasemaje?
Jamani, reaction.
Samani lakini Mr. Right, nilikuwa na swali nataka kumuuliza.
Subiri, subiri, tunaenda na ratiba sawa? Tunaenda na utaratibu. Jamani, tunatizama reaction ya profile ya pili. Hizi ni ngapi?
3 2 1.
Juliana bado yupo, Asha bado yupo, si ndio? Sawa. Diana, ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa na swali kidogo kwa Mr. Right, samani. Maana yake alizungumzia masuala ya chovya chovya. Kwa mfano hapa ndo akishampata huyo mwenza wa maisha ataenda naye kupima afya?
Unaweza kuniruhusu nimjibu? Mimi niko tayari hata kupima naye hapa hapa kabla tujaondoka kwa sababu najiamini.
Jibu.
Haya, umejibiwa. Unawasha taa unazima?
Diana, fanya mambo mapema.
Na ajikute.
Maagano mchanga mkavu baharini kuvua.
Ajikute. Achanganyikiwe.
Diana sasa wanaume wachache, watoto wa kiume ndio wengi. Haya.
Kumbuka, sawa. Tuna Asha, tuna Juliana. Yule golden girl, jina lipo hapa?
Hata hawapo wawili wote.
Hawapo. Na we.
Maji kupa au maji kujaa.
Mr. Right, narudi kwako. Kuna yule ambaye umemchagua, lakini kwa bahati mbaya hajakuchagua. Na hawa dada wawili wao wamekuchagua, japo wewe haujamchagua hata mmoja kati yao. Unaendelea na yule ulomchagua wewe, unaendelea kupambania kombe lako. Ama kati ya wawili basi kuna mmoja.
Hapana, mimi nitaendelea kupambania kombe langu mpaka nishinde.
Kwa hiyo Juliana na Asha khalas.
Halas.
Sawa.
Liz Kigo. Bonge la dada.
Kwa kweli.
Dada.
Golden girl nani?
Kwa jinsi alivyonong'oneza mimi mkubwa wa kaya. Golden Girl bwana ni Edition. Ndio amechaguliwa.
Nishan.
Dishan.
Dishan. Dishan, sogea mbele.
Yuko pale. We.
Alafu kama anaendana Dishan. Mr. Right, sogea mbele.
Hivi ni huyo maana usio kaniambia nina makengeza.
Ndio huyu, ndio huyu.
Sawa.
Sasa hapo Dishan alisemaje? Masharti yake unayakumbuka?
Masharti yake nayakumbuka. Disha na masharti magumu.
Ana masharti magumu huyo.
Cha kwanza mtu kitu. Dishan. Haya ndio jambo limekuangukia ndugu yangu.
Hapo kazi kwa Mr. Right, kumbuka. Hapo Mr. Right amalize tu.
Kaka, ndio huyo hapa.
Naam, naam.
Una dakika zako, una dakika yako moja.
Sawa, Dishan mambo?
Safi.
Uko poa?
Ah, wewe usipate shida, mimi nakuwekea.
Uko poa Dishan?
Niko poa.
Dishan, unajua katika wanawake wote ambao nimeona hapa, mimi nimetokea kuvutiwa na wewe na naona kabisa wewe ni wife material kwangu.
Ni vizuri kwa upande wako pamoja na machaguzi, lakini sasa Mr. Right, mimi nina vigezo vyangu.
Vigezo sio shida mami, ni kuelewana tu. Siku zote naomba makubaliano ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi niko tayari na vigezo vyako. Nimekulizia wewe na shida zako na raha zako na kila kitu chako. Nakupenda mami.
Kwanza mimi Mr. Right nina mtoto.
Ni sawa na wewe Mr. Right?
Malizia, malizia, malizia vigezo vyako kwanza, then nitakujibu mimi.
Nina mtoto, alafu mimi kwa wanaume ambao nawapenda, napenda mwanaume mrefu.
Ndio.
Kwa sababu mimi ni mfupi.
Ndio.
So kupendana na mwanaume mfupi na hisi naweza nikazaa.
Sawa, naomba nijibu kwanza kwenye hivyo vitu viwili alafu tutaendelea. Kwanza kabisa kuhusu swala la mtoto, mtoto wako ni atakuwa mtoto wangu kwa sababu sisi sote ni ndugu. Binadamu sote sisi ni ndugu. Kwa sababu nimekupenda wewe, unaambiwa penda boga, penda na ua lake. Kwa hiyo mimi niseme tu niko tayari. Na kwenye swala la ufupi, mimi na wewe sioni kama ni pointi kwetu. Niseme tu mimi niko tayari, na kwenye swala la ufupi kwamba mimi mfupi na wewe mfupi tutazaa watoto wafupi sio pointi muhimu sana. Pointi muhimu ni kwamba nita afford kila kitu kwako, nitakufanya uwe na furaha kwenye ndoa yetu, nitawajali wazazi wako, utaishi vizuri, utakuwa na amani kwenye mahusiano yetu, nitakushirikisha kwenye biashara zangu, nitakuweka kipaumbele kwenye mambo yangu yote. Kwa hiyo naomba Dishan usinikatalie, nimekupenda, nitaendelea kukupenda.
Nina swali kwa Mr. Right.
Bila shaka unaweza kuuliza mrembo.
Unaweza kumpenda mwanamke ambaye anakuzidi umri?
Kwani umri ni nini? Tena mwanamke akinizidi umri. Tena mwanamke akinizidi umri. Napenda sana mwanamke wangu anizidi umri. Japokuwa nilikuwa sifahamu umri wako, kwa sababu ukinizidi umri utakuwa na IQ kidogo, kwa sababu wanawake akili zenu tofauti na wanaume. Unajua unaweza kuwa wanaume wawili ukafananisha na wanawake 50, kwa sababu wanawake kidogo akili zao, sio kwamba nawatoa akili, hapana, naomba mnisamee kina dada, ila wadada akili zao ziko chini ya wanaume, na ndio maana tunawaoa hawatuoi. Na ndio maana sisi tunatoa ruhusa hata ukitokea msiba wa mama yake mzazi.
Mimi mdogo wangu Mr. Right, Mr. Right.
Naam.
Listen to me mdogo wangu.
Yes.
Mimi mpaka saizi nasema katika vitu ambavyo tulifunzwa visicheleweshe hadi ni vitu vitatu. Mtu akifa azikwe kwa haraka. Unaona vizuri, lakini katika mojawapo pia mtu akitaka kuolewa na unaona kuna kheri, basi pia olewe kwa nini? Kwa haraka. Mimi nachoona Dishan, Ashamsi matusi. Unataka upate nini tena? Gunia la misumari ubebe? Naongea mimi kwa hekima nilionayo. Si wanaume wote watakuwa bora kama unavyomuona huyu anavyosema.
Sio kwamba labda amekuona wewe ndo mwanamke wa mwisho, ila ni moyo unaozungumza hapa. Mimi niko hapa kukusii. Kukaa hapa mbele naye kama unauza mchele sio vizuri. Sawa? Ikikupendeza, mimi kama kaka yako mkubwa nimekuzidi. Nimekuzidi dhambi, mateso, maumivu, mapenzi, umri, na kuomba. Disha nenda mbele rudi nyuma. Mwangalie kaka tu machoni. Naomba mwangalie tu machoni mara moja. Ganda mpaka nitapokuambia. Mwangalie machoni. Mwangalie machoni. Hebu tia ile roho ya umama. Wewe ni mama, umezaa mtoto.
Mkuu samani, naona kama ashaelekea, naona ananionea aibu. Dalili za mwanamke kukubalia ni aibu, naona anaanza kunionea aibu.
Nini tena mkubwa mita maneno yangu utakunizalilisha mtu mzima?
Mpe mic.
Dr. Kumbuka. Naomba tu nikuulize swali, wewe unaweza kumpenda mtu ambaye umpendi?
Dishan.
Inatokea Dishan. Wewe umpendi? Kwa nini umpendi?
Sasa kumbuka, ngoja tusifanye mlolongo uwe mrefu. Ndio, hapana?
Hapana.
Haya,
Rudi pale. Kakangu.
Naam.
Mdogo wangu.
Naam.
Umezungumza, sijai kusikia mwanaume Mr.
Ana point
Right anakuja hapa anazungumza point ulizozungumza wewe.
sana.
Lakini bado jibu ni hapana.
Nashukuru sana.
Haikuwa riski.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, ila yaweza kwamba huyo anapenda kubembelezwa sana madam. Kwa labda mnipe nafasi ya mwisho.
Kwa unahisi muda wa kubembelezwa bado unao?
Mimi nahisi bado. Mimi nataka nimbembeleze sana mpaka asikie la.
Sasa sisi muda
Mpaka ajue kwamba kuna kupendwa duniani.
Muda khalas.
Time is over.
Sisi muda hauko rafiki na sisi. Tunatamani tungekesha hapa, si ndio?
Jina lako nani?
Tunakubembelezea.
Mimi naitwa Emedi.
Emedi. Sawa. Ahmed.
Emedi, asante sana kwa kujoin in.
Nashukuru.
Next time urudi.
Nikutakie all the best.
Mimi naamini nafasi yako hapa ipo. Mimi naamini kama kweli umeamini jukwaa hili la Mr. Right inaweza kutoa wewe mwanamke ambao maisha yako na kwa vigezo vyote umekizi, mdogo wangu. Mimi na mdomo wa kilo nimekupa, chukua nyota mbili hizi. Nenda kapumzike mdogo wangu.
Mimi niseme asanteni sana, nashukuru sana na naamini nitapata mke sahihi hapa hapa.
Rudi tena. Amina. Huku kaka unashikia huku.
Shebe. Si wanapenda kupenda.
Mzee mwenzangu, ndugu yangu aliye, tuongee ukweli. Tuongee ukweli. Mimi kwa moyo wangu mkunjufu namuona huyu mtu kupitia hii stage ya Mr. Right anaondoka na mtu hapa.
Kweli.
Na naamini hata ambao wanatutazama, naamini kuna mwanamke wa maisha yake anamtazama siku hii ya leo. Anamtazama na yupo. Ninaamini kama unatutazama sasa hivi, sawa, kupitia antena, kupitia dishi, huko unatutazama, basi ninaamini mume wako wa maisha kama sio yuko, kama sio huyu, basi sio yuko huko, yuko hapa kwenye stage ya Mr. Right.
Exactly. Ila pia Dishan, nafikiri kama kuna bahati fulani vya ambayo umeipoteza, sitaki kuzungumza sana kuhusiana hilo.
Aende zake, sitaki hata kumwangalia.
Lakini no, lakini nafikiri ni kijana ambaye amenyooka. Sijui kama anazungumza kile ambacho tunataka kukisikia, but kwa kumjudge tu ni mtu fulani ambaye anaelewa kitu gani ambacho anafanya. Hakuna kitu mimi nafurahi kama nikiona kijana ambaye ni hustler.
Sana.
Anapambania maisha yake. Mambo mengine hamna mtu ambaye kakamilika. Mambo mengine madhaifu ya kawaida, au sio?
Sana,
Mambo ya urefu na ufupi, urefu utakupeleka wapi wewe bwana?
Wewe wapi na wapi? Kwanza wewe ungekuwa unataka mwanaume mrefu huko mtaani ukatafuta mangongoti wale hapa 77.
Ah, ngoja nimuone urefu ndugu yangu.
Hapo utasota sana.
Mwachie mgongoni.
Hapo utasota sana. Disha ni hapo utasota. Kuna mwenzako yule pale yule ana ndui tatu, mwenzetu na moja yeye na tatu ndui.
Na yule.
Na mwenzako yule pale mwingine Tina. Mpaka sasa hivi maiki zote zinawajua.
Sasa
All right, sawa. So huyo alikuwa ni Mr. Right number 1. Tunaenda for a short break. Tukirudi, tunarudi na Mr. Right number Keep it locked.
2.